AFRIKA hatuna sheria hata moja. Afrika tuna makaratasi ya wazungu yanayotulazimisha tuwe wakatili kwa Waafrika wenzetu na tutimize makusudi yao. Makaratasi hayo tunaita sheria, tunayasimamia kwa nguvu, tunawatesa Waafrika wenzetu, tunawaumiza kwa maumivu mengi ya aina mbalimbali, huku tukijidanganya tunasimamia sheria. Nikwambie jambo moja kwamba pamoja na kuwa na wanasheria wa hukumu na watu wa aina mbalimbali, nilikwambia juzi ya kwamba sheria mwanzilishi wa mwanzo kabisa ni Mungu. Mungu alijaribu kumweka mwanadamu duniani na kutaka mwanadamu aishi kwa kujiongoza mwenyewe. Akaona mwanadamu kujiongoza mwenyewe ameshindwa, akamwekea sheria. Sheria ilikusudia kumfanya mwanadamu arudi kuwa mwema, kumleguleti mwanadamu arudi kuwa mwema. Sheria haikutakiwa kumfanya mwanadamu awe na roho mbaya zaidi. Sheria tulizonazo Afrika ni za kumfanya mwema abanwe zaidi na anayefanya mabaya awe na uhuru. Kumfanya mwema anayefanya wema abanwe katika mazingira mbalimbali, lakini anayefanya mabaya aachiliwe kwenye mazingira mbalimbali. Afrika hatuna sheria, tuna makaratasi ya wazungu yanayotuwezesha kusimamia ukatili. Hatuna sheria sisi. Narudia tena, huenda unaweza usinielewe, lakini nimekwambia Afrika hatuna sheria hata moja. Tuna makaratasi ya wazungu yanayotuwezesha kusimamia makusudi ya wazungu na kuwa wakatili sana. Hayo ndo tunaita sheria, hayo ndo tunayasimamia kufa na kupona, hayo ndo mchana kutwa tunasema kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa ibara wa kifungu. Ibara hiyo alianzisha nani? Alianzisha mzungu, kwa makusudi ya kizungu, kwa makusudi ya kuinyonya, kuikatili na kumfanya Mwafrika awe kiumbe katili zaidi, hasa kwa Mwafrika mwenzake. Fuatilia sheria tulizonazo Afrika. Jiulize sana, ni sheria ambazo Mwafrika mwenyewe anafaidika katika lipi? Jiulize sana. Jiulize sana katika sheria alizopewa Mwafrika. Kipande kikubwa cha sheria alizopewa Mwafrika ni utumwa. Ni utumwa wa namna mbalimbali. Akiambiwa toa kodi ni kwa utumwa. Akiambiwa afanye hiki ni kwa utumwa. Hatuna sheria sisi. Sheria zote za Afrika ili tuwe na ukombozi natakiwa zifutwe, kwa sababu sheria zote zilizoigwa kwa wazungu zimekusudia utumwa, alafu wao wenyewe hawaishi hivyo. Hauwezi ukawa mtu unasaidia mtu halafu sheria inakufunga, haujafuata sheria. Sheria ni nini basi? Ni kidudu gani hicho sheria? Afrika hatuna sheria, tuna makaratasi ya wazungu. Naweza nikawa nakosa lugha nzuri ya kuongea kwa sababu ni kero hadi inatia kichefuchefu. Ni kero hadi inatia kichefuchefu, ni kero hadi unatamani kutapika. Kinachoitwa sheria Afrika ni utumwa wa kiwango cha juu. Siwezi nikaeleza. Afrika hatuna sheria, tuna utumwa wa wazungu unaoitwa sheria. Tuna utumwa wa wazungu ambao kazi yake ni kutesana sisi kwa sisi. Naweza nikawa sina maneno mengi, lakini maneno yangu ni haya. Nitazidi kukaza. Lazima Afrika tutoke kwenye utumwa wa wazungu. Hichi tulichonacho sio sheria, tulichonacho sio katiba, sio katiba, sio sheria. Ni utumwa tu wa wahuni fulani wamekusudia kutufanya watumwa, na wakasema njia hii ya kuwafanya watumwa ni kuwatengenezea sheria ambazo wao wenyewe watakuwa wanasimamiana kana kwamba wanasimamia sheria, kumbe wanasimamia ukatili fulani na roho mbaya. Ehe, tutasema wanasimamia sheria, kumbe hawajijui wanasimamia ukatili na roho mbaya. Afrika hatuna sheria, tuna roho mbaya tulizofundishwa na wazungu, ndio tunaziita sheria. Sio sheria hizo hata siku moja, sio.
Narudia tena, Afrika hatuna sheria. Tuna makaratasi ya wazungu yanayotufanya tuwe makatili zaidi, tusimamie na kutimiza ukatili. Hatuna sheria Afrika.